Kuwa na sura ya nini? Sasa hichi hapa ndo kinanisikitisha mpaka mimi. Hebu fungua kitabu cha Isaya. Isaya 57. Hichi mpaka mimi nasikitika. Kwa sababu labda tungekuwa wengi watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wengine wameshazuiliwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine wameshazuiliwa. 57 mstari wa 5. Haleluya. Haleluya. Sauti sisikii. Haleluya. Isaya. Naomba kasogeze kidogo hivi hizi Timotheo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Isaya 57 mstari wake ule wa 5, Biblia iko wazi inatuambia juu ya huyu mwanamke. Juu ya huyu nani? Juu ya huyu mwanamke. 57 mstari wake ule wa 5. 57 mstari wake ule wa 5, Biblia inasemaje? Inasema, ninyi mnaowasha tamaa zenu kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi, ninyi mnaowaua watoto wenu mabondeni, chini ya mianya ya majabali. Haleluya. Mwanamke mwingine ilihitajika azae mtoto wakuja kumuokoa baadaye, ya wakuja kuwa mtumishi baadaye. Lakini alipoona ya kwamba sasa hii mimba siwezi kuilea, hii mimba siwezi kuifanya, akachukua kitu kimoja ambacho kinaitwa kumwangamiza, ambaye Biblia iko wazi inasema hivi, ninyi mnaowacha tamaa kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi, ninyi mnaowaua watoto wenu mabondeni, chini ya mianya ya majabali. Wakakandamiza, wakawaulia watoto wao ndani ya miili yao. Bwana asifiwe. Utanielewa. Hichi kitu, kuna watu wanaweka uzazi wa mpango. Mwambie jirani yako uzazi wa mpango. Sasa kaa hapo hapo nisikilize. Bwana Yesu asifiwe. Wa dunia wanaenda kuchoma sindano. Tunaelewana? Na wewe uliokoko ukaona hii ni tamu, ukaenda kuchoma sindano. Haleluya. Nikuulize swali. Mungu baba yako wa mbinguni alikutuma ufanye hivyo? Au unaona Mungu kama babu yako? Hivi unajua sichekeshi. Tumeelewana? Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnaowasha tamaa chini ya mialoni. Kwa sababu gani anasema hivi? Mnafanya hivyo ili uzinzi ufanyike sana. Wewe Mungu kwani angeamua kusema ya kwamba anahitaji kwamba Mungu pange watoto wako wasiwe karibu karibu, ungemwambia yeye hawezi kukupangia? Unaanza kutafakari kwa akili yako na kujifanya ya kwamba sasa posho yenyewe hamna, tukizaa kama kuku posho hamna, mme wangu mke wangu twende. Bwana Yesu asifiwe. Ninyi mnaowaka tamaa chini ya mialoni. Biblia inaposema ya kwamba mnawaua watoto wenu kwenye mabonde, mmewaangamiza chini ya majabali kwenye mianya. Sikiliza, anaposema kwenye mianya, watu wanavyoweka vile vipandikizi tayari umeshawabana. Haleluya. Unajua kitu chochote ambacho kuumbiwa nacho, angeona we Mungu ya kwamba uwe na uzazi wa mpango, angekutengenezea kutoka kuumbwa. Tumeelewana watumishi? Angekutengenezea kutoka kuumbwa kwako. Unajua watu leo huyu mwingine anakuta sio mnene, akichoma zile sindano unaweza ukamshangaa. Sema fulani tunamjomba, mbona mwembamba? Anaanza kuambiana si pale kwa dokta, ana unene wa kwa dokta, sitaji jina.
Bwana asifiwe. Nasikitika. Hivi unajua mwanamke ni jeshi kubwa. Alafu nyinyi wanawake mmependelea, alafu nyinyi ni mama zangu. Bwana asifiwe. Maana mmenizaa mpaka mimi, lakini msipojiheshimu nyinyi, jehanamu ya kwenu. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba mwanamke utaokolewa kwa uzazi wako. Tumeelewana? Tumeelewana? Sasa uzazi wako umempa shetani, utaokolewaje? Utaokolewaje? Msiwake tamaa chini ya dunia. Msiwake tamaa kwa ajili ya kumkosea Mungu. Iko wazi, anasema ninyi mnaowasha tamaa zenu kati ya mialoni, chini ya kila mti wenye majani mabichi, ninyi mnaooa watoto wenu mabondeni, chini ya mianya ya majabali. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikwambia wewe uweke uzazi wa mpango? Hebu nionyeshe hilo andiko. Ukinionyesha mimi naacha wokovu. Alafu namwambia Mungu hivi, bora tu ni yani niwe ambavyo Mungu basi tu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mnafanya vitu, unaona kana kwamba shetani anapokuletea kitu utaona kana kwamba ni kizuri. Alafu mbaya zaidi mpaka watumishi wapo hapa tunaruka nao. Bwana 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 ana kipandikizi, haki ya Mungu nyinyi mtachoma moto. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna vitu ambavyo shetani amewapandikiza watu na wanashangilia kama vile vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, kama usipojirekebisha, kanisa utaangamia. Tumeelewana? Kanisa utafanyaje? Utaangamia. Utaangamia. Kwa sababu watu wamefukia dhambi, alafu wakijitumanisha tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni. Na shetani anasema wataenda mbinguni, watasema wanaenda mbinguni, mwisho jehanamu wanashangaa. Haleluya. Sichekeshi watumishi, lakini ndilo neno ambalo linatuambia. Hebu turudi Timotheo kwanza. Tumwache Isaya. Tumwache Isaya kwanza apumzike. Bwana asifiwe sana. Twende kwa Timotheo ili ujue mwanamke lengo lako ni nini ambalo Mungu amekuleta hapa. Lengo lako ni nini mwanamke? Bwana Yesu asifiwe. Timotheo ile sura ya pili mstari, hebu tuanzie ule mstari wa 11. Inasema hivi: mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruksa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Hebu mwambie jirani yako, mwanamke ni utukufu wa mwanaume. Mwanaume ni utukufu wa nani? Eh? Unakurupuka? Bwana asifiwe. Aseme nijibu vizuri kweli. Wewe mwanamke ni utukufu wa kwangu, sio mimi, ila mwanaume. Tumeelewana? Lakini mwanaume ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Iko wazi Biblia. Wewe uliumbwa kwa ajili ya mwanaume na mwanaume kwa ajili ya mwanamke, lakini ukiangalia kwa utukufu, mwanaume ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Wewe ni utukufu wa nani? Wa mwanaume. Sasa kitu ambacho kinakuja kufanyika, tusome kwenye mstari ule wa 12. Timotheo wa pili, Timotheo wa kwanza sura ile ya pili mstari wa 12. Inasema, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Tunaona ya kwamba Adamu ndiye aliyeanza kufanyaje? Kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Adamu ndiye aliyeanza kufanyaje? Kutengenezwa. Baadaye akaja nani? Hawa. Naomba niangalie huko. Bwana asifiwe. Hawa alitengenezwa nyuma kwa Adamu. Tunaelewana? Kwa ndicho hata hapa tunaendelea kujifunza kwenye mstari wa 14. Nasema wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa, akaingia katika hali ya kufanyaje? Ya kukosa. Nikuulize swali. Hivi katika ile bustani ya Edeni Adamu ameumbwa?
Nani alidanganywa mpaka watu wakafukuzwa? Kama mnasoma Biblia. Mwanamke. Kwa nini mwanamke? Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa ndipo tutajifunza zaidi. Mwanamke ndiye alidanganywa. Tunaona kipindi Adamu anaumbwa na Mungu, anaitunza ile bustani ya Edeni. Shetani hakupanga hata mbinu ya kumsogelea nani? Adamu. Kwa sababu Adamu tayari alikuwa ni utukufu wa nani? Wa Mungu. Lakini alipokuja tu Hawa, tunaona shetani kwa mbali anapiga mahesabu. Yule nikimwingilia lazima nitafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo alipoingia kwa Hawa na kumwambia ati eti mmeambiwa msile mti wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Hawa si ndo akaja juu akasema tumeambiwa twaweza kula matunda yote, lakini ule mti wa uzima ulio katikati ya bustani tusiutumie. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia sikiliza, ule mti Mungu anawakataza kwa sababu mkija kula ule mti siku moja mtakuwa kama Mungu, mkiyajua mema na mabaya. Ndiyo maana anawakataza nyinyi msile. Mwanamke akashtuka, ndio hivyo. Alichofanya sema, hebu nionje. Alipochuma akaonja, akaenda kumpatia na Adamu. Mungu walipokula tu ule mti wakajikuta wapo uchi. Bwana asifiwe. Ndipo Biblia inasema kwamba wakakimbia wakajificha. Mungu anamuita Adamu, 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 anasema mimi huku niko uchi. Bwana asifiwe. Mungu akamwambia, je, nilikwambia wewe uko uchi? Je, umekula ule mti wa matunda niliyokukataza? Bwana Yesu asifiwe. Sio mwanamke ulionipa. Jamani, anapakazia tu. Adamu labda angetubu tusingekuwa tunahangaika hivi. Haleluya. Lakini jamaa akafanya je? Si huyo mwanamke ulionipa. Kila kitu kimekuwa saizi anayewindwa ni mwanamke. Bwana asifiwe. Adamu alitupia nini? Msala wote kwa nani? Kwa mwanamke. Na shetani aliweka uadui wote kwa nani? Kwa mwanamke. Kwa mwanamke kikawa ni kiumbe ambacho kinawindwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kikawa ni kiumbe ambacho kinafanyaje? Kinawindwa sana kwa ajili ya kukupoteza. Sikiliza sasa. Mungu aliwapa kila mmoja laana. Mwanamke atazaa kwa uchungu, lakini pia vile vile Adamu atakula kwa jasho na kutafuta kwa jasho. Na ndicho kinachofanyika leo. Kitu kingine ambacho kinafanyika, nataka tu nikuambie kwa sababu sitaki kwenda kusoma kwa sababu muda wangu sio mrefu. Muda wangu sio mrefu sana kwa sababu muda wangu ni mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikupeleke ili tuje kwenye andiko hili la Timotheo 2 kuanzia mstari wa 14 kushuka chini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa pale ndipo sasa mwanamke au yule joka akaambiwa, wewe utaburuta tumbo lako chini. Wewe hapo joka utamponda kisigino kizazi cha mwanamke. Utaponda nini? Kisigino. Na wewe watakukanyaga kichwa, watapiga kichwa chako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nyoka akawa na uadui na nani? Na mwanamke. Sio mwanamke, uzazi wa nani? Wa mwanamke. Na akasema ya kwamba kwa uzazi wake mwanamke atafanyaje? Anaweza kuokolewa. Ndicho tunachokikuta hapa. Hebu soma kwenye mstari ule wa 15. Inasema walakini wataokolewa kwa uzazi, ataokolewa kwa uzazi wake kama wakidumu katika imani na upendo na utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Sasa unapoweka uzazi wa mpango, tumeelewana? Hiyo ndio pointi yetu. Unawezaje kuokolewa? Hivi unajua umemzuilia Musa, angekuja kukuombea mpaka wewe ungeenda mbinguni.
Sasa ukijifanya wewe unaweza ya kwamba eti niweke mpangilio, ukawazuia kina Musa piga pembeni toka hapa, kina Yoshua piga huko, kina Yohana piga huko, kina Paulo toka toka, unapata kuja kupata mtoto Goliati Farao kuzimu. Tunaongea vitu vingine vinatokea, watu wengine wanaweka vipandikizi kama hivyo, wanaumia, wanazaa mitoto kama midoli. Bwana asifiwe. Alafu anakuja, jamani, si umeona daktari mwenyewe anaanza kukulaumu. Wewe umeona, umetegemea wazungu. Pepo kuzimu, daktari pepo kuzimu, na wewe uliyeweka na wazungu. Bwana asifiwe. Wote mnalaumiana wakati wewe mwenyewe hesabu ilikuwepo ndani yako. Usingeweka nani ingekikuta hapo? Kinini kikikuta? Bwana asifiwe. Wengine milango mnayo nyinyi wenyewe. Biblia iko wazi inasema kwamba walakini mwanamke ataokolewa kwa uzazi wake. Sasa uzazi wako umempa nyoka, nyoka anazidi kubonda tu na anabonda tu, akakuletea uzazi wa mpango. Hii sio kusudi la nani? La Mungu. Hili ni kusudi la shetani kukupoteza wewe, ili usizae watoto ambao wanaelekea wapi? Shetani saizi hatumii sijui nguvu, anatumia akili kuteka watu. Unapoambiwa jiepushe na vitu vya dunia, kuwa na sura ya Mungu, unang'ang'ania tu, unang'ang'ania tu. Bwana asifiwe. Ndugu yangu, mbinguni hatuwezi kwenda kwa design hiyo. Tumeelewana? Na kama uko hapo umeshawekaga uzazi wa mpango, tunaabudu na wewe. Mungu tu akusaidie. Mungu sio babu yako. Bwana asifiwe. Siku moja utakuja kujuta. Utafanya hivyo. Njoo, njoo, njoo tupate moto. Bwana asifiwe. Njoo tufanyeje? Tupate moto, lakini mbinguni uendi. Tumeelewana? Tutakuwa wote Bwana, Bwana, Bwana. Unaweza. Anaweza, mbinguni uendi. Bwana asifiwe. Sichekeshi, ndicho nataka unielewe ya kwamba mwanadamu kipi Mungu anahitaji utende. Haleluya.